Huu tulionao, Bwana anawatafuta watu ambao wako tayari kumwabudu Bwana, kumwabudu Mungu, wakimwabudu Bwana katika roho na kweli. Sikiliza, kumbe waabuduo halisi Bwana ndio anawatafuta. Maana yake kuna watu ambao leo kwenye dunia leo wanaabudu, lakini wako kwenye ibada bandia, hawaabudu katika uhalisia wa ndani, hawamwabudu Mungu wa kweli. Ina maana kwamba kuna watu ambao wako kwenye ibada wakisema wanaabudu, lakini kumbe hawaabudu Mungu wa kweli, hawako kwenye kuabudu kitu halisi kinachoitwa Mungu. Na ndiyo maana neno la Bwana katika Yohana tumezungumza neno linasema Bwana anawatafuta watu ambao wataabudu katika roho na kweli. Kuna nguvu inayowasukuma nyuma kujaribu kuwasogeza watu, kuwaaminisha kwamba hii ni ibada, niko katika roho, lakini vyanzo vyake havikusukumwa na Roho Mtakatifu wa kujua ya kwamba niliye naye hapa mbele, niliyemwendea, ninayemuomba yuko katika roho. Na leo wachungaji wengi wamefanya maigizo, sekunde mbili tu unakuta tayari ameshaanza na kunena kwa lugha. Oh, shamba la
Keyamo Sayama. Keyamo Sayama.
Bwana anasema anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Unakuta mtu amekaririshwa, propaganda. Mtu anakaririshwa maombi, maombi ya kuvunja, maombi ya kukanyaga, maombi ya kupambana, ya kung'oa, ya kuharibu, ya kukomboa unyayo. Toka lini Mkristo wa kweli anakomboa unyayo? Toka lini Mkristo wa kweli anabomoa? Toka lini na maombi ya kubomoa? Toka lini na maombi ya kuvunja? Nani huyo? Maandiko gani? Maombi gani hayo ya kuvunja? Wapi imeandikwa waliomba maombi ya kuvunja roho? Imeandikwa wapi? Ukikaa ndani ya Yesu umezingirwa. Unapompokea Yesu siku ya kwanza, umetengeneza ukuta. Maana yake unapokaa ndani ya Yesu, Biblia inasema ni kama matunda yanazaa sana. Maana yake ni za kuna mema yanatokea siku hiyo. Kama ulikuwa umeibiwa, kama nyota yako, watu wanafundisha masuala ya nyota. Ninazungumza kama hivyo mlivyodanganywa kwamba mwanadamu ana nyota, wakati hapana. Hilo fundisho la nyota ni fundisho kama ifundi alisio, hakuna fundisho la nyota kwenye Biblia, ni fundisho la kipagani. Lakini ngoja nikwambie, hata kama unavyoelewa kwamba nyota ni kibali, kama hicho kibali chako kimeibiwa, haking'ai kibali chako ofisini mwako. Unapomkabidhi Yesu ndani yako, unapokuwa ndani ya wigo la Yesu Kristo, maana yake kila kitu kinakuwa kipya. Maanake unapokaa ndani ya Yesu, kila kinachokuja ambacho kilicho kinyume na wewe, yani hushughuliki chochote. Unachoshughulika ni kumtazama Yesu. Toka lini Mkristo wa kweli anabomoa? Toka lini na maombi ya kubomoa? Toka lini na maombi ya kuvunja? Nani huyo? Maandiko gani? Maombi gani hayo ya kuvunja? Wapi imeandikwa waliomba maombi ya kuvunja roho? Imeandikwa wapi? Wanaambiwa ya kwamba maombi ya kuvunja, sikiliza nikwambie, ni utapeli. Watu ambao waliokombolewa na damu ya Yesu katika siku ya kwanza ulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauna mbwembwe za maombi mengine. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala ambapo mlipo mnaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki mahala popote pale ulipo. Mimi ni mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania, na leo tena Mungu ametupatia neema ili tuweze kuumega mkate wa uzima.
Na wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana. Mama yangu na baba yangu wote ambao mmeendelea kujumuika katika TV hii ama online YouTube, Mungu akubariki sana. Unaweza ukawa unanitazama ukiwa pale Amerika, unaweza ukawa unanitazama South Africa, unaweza ukawa unanitazama pale India, unaweza ukawa unanitazama Congo, Uganda, Afrika Kusini, hapo Japani. Mungu akubariki, maana najua watu wa mabara tofauti tofauti wameendelea kumiminika katika vipindi hivi, na Bwana anazidi kubariki na kugeuza mioyo yao. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kwa hiyo Mungu akuinue wewe ambaye pia umeendelea kuwa pamoja nami katika hii huduma pasipo kusita sita, kwa sababu ndani ya moyo wako umeendelea kusihiwa na Yesu Kristo. Ndani ya moyo wako Yesu ameendelea kusema na wewe na umeamua kusimama nami katika hii huduma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu apate kukubariki sana ambaye umeendelea kuchangia huduma hii kwa njia namba hizi. Na hata hivyo sasa, wewe ambaye hujafanya jukumu hili, naomba twende moja kwa moja. Chukua sasa namba za hizi uweze kwenda kushirikiana pamoja nami katika baraka hizi. Kumbuka kwamba tuna ujenzi wa madhabahu, na huu ujenzi tutaendelea kuchangia mpaka pale ambapo wewe mwenyewe utakavyoona baraka za Mungu zimeendelea kumiminika kwako, kwa sababu watu mbalimbali wamesema usiweke kikomo, kwa sababu bado wengine tunajitafutiza. Kwa hiyo ndio maana nikatoa mwaliko huu uendelee kushikamana pamoja nami. Haijalishi muda umepita, haijalishi ni siku gani imepita tuliyoitangaza, ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 5, lakini tumefika kufika sehemu kwamba bado watu wanahitaji waweze kusimama pamoja nami hata kama tarehe zitakuwa zimepita. Na mimi niseme tu kwamba baraka bado hazijafungwa. Unakaribishwa kwa namna ambavyo utakavyoweza. Simama na Bwana kungali nafasi ipo, kwa maana majira tuliyonayo ni majira ya kutumika, na majira haya ni majira pekee ambayo Kristo ameruhusu tuweze kumtumikia kwa mali zetu kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu apate kukubariki wewe ambaye unatazama katika bara la Ulaya, bara la Amerika, South Africa, mahala popote pale ulipo, na Mungu apate kukukumbuka. Basi katika muda huu na majira ambayo tulionayo, tunaenda moja kwa moja sasa kwenda katika kipindi hiki na mlipuko wa Injili katika nyakati za mwisho. Basi kabla hatujaenda katika somo hili, ninaomba sasa uchukue jukumu hilo la kuchukua hizo namba zinazopita hapo, na ndio shirikiana pamoja nami ukateke baraka, na Bwana atakujaza, Bwana atakubariki, maana hakuna yeyote ambaye anayejitoa katika moyo wake kwa kumtumikia Bwana na akabaki kama alivyo. Sijawahi kuona kwenye maisha yangu, haijalishi kwamba uko kwenye mazingira gani, lakini Bwana atakubariki. Fanya hima. Sasa funika macho yako tupate kumwomba Bwana wakati tunaelekea katika maombi haya. Funika basi sasa macho yako mahala ambapo ulipo tupate kuomba. Wewe unayenitazama hapo katika bara la Afrika, bara la Amerika, basi funika macho yako sasa, twende katika maombi ya siku ya leo tunapoelekea katika somo letu tena la siku ya leo. Na Bwana atakubariki na kukutia nguvu, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa namna ya imani yako ambayo ulionayo. Wewe ambaye unanitazama hapo, kwa imani yako unaweza tu kufunika macho. Najua kwamba natazama na watu ambao huenda ni Waislamu. Najua Waislamu ni wengi sana ambao wanafuatilia katika televisheni hii, mabara tofauti tofauti, Iraki kule, Iraki pale, Uarabuni pale. Najua kwamba kunako Waislamu wengi sana ambao wananiandikia jumbe mbalimbali, nami nazipokea kwa imani zenu. Mungu awabariki. Biblia inasema katika kipindi cha nyuma Mungu alitafuta, alikuwa amewaruhusu watu waabudu kwa namna vile vile walivyokuwa wanamtafuta Mungu, hata kama pasipo kujua, lakini walikuwa wanamtafuta Mungu. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kwa imani yako hiyo uliyo nayo unaruhusiwa kufunika macho ukamsii Mungu na Bwana akakukumbuka. Sasa twende moja kwa moja basi katika maombi. Funika macho yako tuombe sasa. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu na enzi, majira haya umeruhusu tena tuweze kujifunza neno lako takatifu. Ruhusu sasa Roho Mtakatifu apate kutufundisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba msikilizaji wangu huyu ukamfundishe, nami kanifundishe sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, sasa leo ninatamani kwenda moja kwa moja katika somo letu.
Juzi wakati nimetoa na kuachilia somo, lilikuwa somo limeleta shida katika mabara tofauti tofauti ya watu ambapo wananifuatilia. Kwa hiyo nimeachilia somo ambalo kidogo kutokana na mazoea ya watu wengi duniani wamekuwa na desturi ya kuzoelea kuiga, yani kufata mikumbo katika masuala ya imani. Katika ulimwengu wa leo, watu wengi wamelisishwa imani bandia. Watu wengi wamelisishwa ibada bandia kutokana na kukataa mafundisho ya Biblia. Watu wengi wamekuwa wakifata imani za ukoo, imani za mababu, imani za kaka zao, imani za wazazi wao, lakini wamekataa kufata imani ya Biblia, maelekezo ya Biblia. Wapo wachungaji mbalimbali ambao walikuwa kabla hawajawa wachungaji, wameenda kuwa wachungaji na kufata mafundisho ya wachungaji wao. Walipoyasikia wao wakayachukulia kama yalivyo, hawakuyathibitisha katika Biblia, na wamekwenda kuchunga makanisa kwa sababu walifundishwa na wachungaji wao. Lakini nataka nikwambie, ni kweli tunapaswa kujifunza kwa walimu wetu, tunapaswa kujifunza kwa wachungaji wetu, tunapaswa kujifunza kwa wakufunzi wetu, lakini swala la imani linahitaji si kuwasikiliza tu wachungaji wanasema nini wanapofundisha, nasi tunapaswa kuthibitisha ya kwamba tafsiri hizi wanazozitafsiri je, zimeandikwa na kuthibitishwa katika neno la Mungu. Kwa hiyo hatupaswi kuabudu pasipo kuthibitisha, hata kama nabii wako, mchungaji wako amekufundisha. Lakini nyakati ambazo tulizo nazo ni nyakati za kuabudu kwa kuthibitisha ya kwamba imeandikwa. Usiende kuabudu kwa sababu mchungaji wako ni wa muda mrefu, amefundisha watu wengi. Hapana, tunaabudu kwa sababu imeandikwa. Tunatenda matendo kwa sababu imeandikwa. Tunafanya ibada kwa sababu imeandikwa. Hatufanyi ibada kwa sababu tumefundishwa na mchungaji. Mchungaji anapokufundisha katika nyakati hizi, ni vizuri ukajifunza na wewe tafsiri za Biblia, kwa maana neno la Mungu ni amini na kweli, haliwezi kushindwa kujitafsiri. Kwa hiyo katiba ya Mkristo yeyote, nimezungumza katika mafundisho yangu kwamba tusiabudu, tusiende kufanya uimbaji, tusiende kufanya mambo ya imani kwa kufata mafundisho tu peke yake, ya kwamba kuna watu maarufu wanatufundisha, ya kwamba kuna wachungaji maarufu wanatufundisha, kwa sababu kuna mitume wanatufundisha. Bali nyakati tulizo nazo ni nyakati za kujikita ya kwamba mchungaji amefundisha, lakini hii anachokifundisha moja nami nikakithibitishe katika neno la Bwana. Na nimekuwa nikitoa mafundisho ambayo yamekuwa kidogo tofauti na ulimwengu wa leo wa Kikristo, watu wanavyoamini. Wamekuwa wakiamini kutokana na kwamba alihubiriwa kitu fulani na mtu fulani, huenda amekuwa katika familia ya Kikristo. Kwa hiyo kuna maneno anayasikia sikia, lakini hajawahi kudhibitisha, na yeye anaondoka anakwenda kuwafundisha wengine. Kwa hiyo wengi wameabudu kwa kufuata mikumbo, wengi wameamini habari ya imani kwa kufuata mikumbo, lakini hawaamini kwa sababu Kristo amesema jambo fulani katika neno la Bwana. Na ninataka nikwambie kwamba wewe rafiki yangu unayenifuatilia hapo, nimeona jinsi hatari ya ulimwengu, walokole wanaosema ni walokole, lakini hawajakamilika katika kumjua Bwana. Wamepotoshwa kwa maandiko matakatifu, hawataki kuishi katika neno. Na unapowaletea ujumbe wanaona kana kwamba mimi nilifundishwa hivi, mbona mchungaji fulani, niliona yule mchungaji wangu kabisa nilifundishwa namna hii, mchungaji wangu ni huyu hapa alinifundisha namna hii. Sikiliza, hilo sio tatizo. Mchungaji wako kama amekufundisha, je, Biblia inasema nini? Sababu sio mchungaji wako kakufundisha, sababu sio mzee ana miaka mingi kwenye Ukristo.
ama kwenye utumishi. Hiyo sio sababu. Na sababu sio kwamba huyu alikuwa amekufa. Historia yake anaeleza kwamba huyu mtumishi aliyefundisha mambo ya imani alikuwa amekufa na akafufuka. Nimekuambia shetani nyakati hizi atadanganya watu wengi kwa njia ya mitandao, akija na triki za kuambia mimi nilikuwa nimekufa, za kuambia mimi nilikuwa jambazi, za kuambia kuna watu wamedanganyika katika nyakati hizi kwa shuhuda mbalimbali za uongo ili wawaamini. Na ndio maana watu wengi nimekuwa nikizungumza habari za ujumbe wa nyakati za mwisho. Nilipoona ya kwamba watu wananitukuza mimi, watu wananitukuza mimi kuliko kumtukuza Bwana, sipendi kuelezea historia yangu ya maisha nilikopitia. Na ndio maana mimi ukiniulizia masuala ya historia yangu, huoni kwenye mikutano sasa hivi ninaendelea kuzungumzia historia yangu, kwa sababu nishazungumza nikaona watu wengi wananitukuza mimi, na mimi natamani historia yangu hiyo watu iwafanye watu wamuone Bwana, sio kunitukuza mimi. Na ndio maana nimeamua kuiweka pembeni kidogo katika mafundisho yangu, ili mtu apate kushiba neno halisi, na pale ambapo anapoelewa neno na ndipo namuongezea nguvu juu ya kule nimepita katika maisha yangu mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo usidanganyike sana katika shuhuda mbalimbali ambazo zinatokea dunia leo, zithibitishwe kwa njia ya neno la Bwana. Watu wengi wamenyanyuliwa na shetani katika mitandao ya kijamii, wakiwasimulia watu habari ya kufa, habari ya kufanya hiki, habari ya kufanya hiki. Lengo ni kuwataki watu ili wawapatie attention ya kuweza kuwasikiliza ya kwamba nilikuwa nimekufa, nikaenda mbinguni, nilipokwenda mbinguni nikarudi. Ni moja ya silaha ya shetani ya nyakati za mwisho. Wengi maelfu na hata watu ambao wanajua neno la Bwana watajikuta wamedanganyika. Leo tumekaribisha watu mashetani wamevaa sura za shuhuda za uongo ambazo wanasema kwamba walikuwa wamekufa, kina Zumaridi na wengine ambao kina nani hawa ambao wanasema walikutana na Yesu direct. Wakati ukichuja shuhuda ama maneno hayo ya kwamba namna gani yanathibitishwa katika neno, yanawatoa nje. Sasa nataka tujifunze. Nimeona watu wengi sana wamekuwa na tabia ya kusema mtumishi hubiri tu. Nimeona jana nimefundisha, juzi nimefundisha habari ya kuhusiana na maombi. Nimezungumza habari ya maombi, maana watu wameshindwa kuelewa tafsiri ya maana ya maombi. Makanisa mengi yamenyakuliwa ufahamu wa kujua maana na tafsiri sahihi ya maombi, namna ya kumuomba Bwana. Watu wameshindwa kuelewa tafsiri. Na ndiyo maana nimekuja nikaamua kufundisha kidogo. Nimekuja kuweka sawa ili kusudi watu wapate kuelewa tafsiri ya maana nzuri ya neno maombi. Hiyo ndio kitu ambacho lazima upate kuelewa. Katika nyakati tulizo nazo, makanisa tofauti tofauti yameinuka yakifundisha habari ya maombi. Nikazungumza juzi katika somo lililopita ya kwamba maombi hayahitajiki kutumia nguvu. Maombi hayahitajiki kutumia nguvu kujichosha katika miili yetu. Maombi ni masuala ya imani, yanahusisha masuala ya roho, kwa sababu hatupigani kwa nguvu zetu, tunapigana katika roho. Vita vyetu si vya damu wala nyama. Biblia inazungumza ya kwamba Mkristo yeyote wa kweli hapigani katika mwili, vita yake iko katika roho, si katika mwili, si katika damu. Lakini shetani ameondoa fikra na ufahamu wa makanisa ya leo yanafundisha ya kwamba Wakristo waombe kwa kubidisha miili yao, Wengi wameomba wakatoa jasho zao, wakachafua nguo zao, wakagaragara, wakafanya vyote walivyoweza kwa kuaminishwa taratibu kuondolewa kwenye target ya maombi, maana sahihi ya maombi. Wakristo wengi wameondolewa kwenye usahihi taratibu, wamejikuta wanahama kwenye maana ya kitu kinachoitwa maombi. Taratibu kanisa limejaribu kuondolewa kwenye maana ya maombi na wamepelekwa katika misisimko, wamepelekwa kwenye maombi ya mwilini, ya kwamba ukiwa unamshambulia shetani lazima utumie nguvu, kwa sababu unashambuliana na shetani. Na ndio maana wamefundishwa wengi kwamba ukiwa unaomba, ukiwa unavunja, ukiwa unakemea, lazima uvunje na miguu yote na kichwa na mkono na chochote, uruke mpaka sarakasi, ugalegale, upaze, yani uhangaike, ujitupe chini, ulie sana, uomboleze sana, ndipo Bwana atakusikia. Na ndipo watu tumetoka na kuhama katika maana ya maombi. Taratibu shetani analihamisha kanisa na kulipeleka mwilini taratibu taratibu, kama jinsi ambavyo dhambi inavyokuwa inamtarget mtu, huwa inamnyemelea taratibu, inamnyemelea taratibu, na ndivyo anavyochukulia kawaida, na ndivyo shetani anavyozidi kujisogeza, na mwisho wa dhambi inaanza tamaa, na kisha tamaa unaingia kwenye tamaa, tamaa inabeba mimba, mwisho wa siku inazaa dhambi, na dhambi inaleta mauti. Na ndivyo ilivyo leo. Kanisa la leo limehamishwa kwenye maana ya tafsiri, maana ya maombi, badala ya kuelewa neno la Bwana linasema maombi ni bayana ya mtu, ni kupeleka hoja, ni mahojiano, ni kujibizana, ni kupeleka shida, ni kupeleka hoja, ni kuelezana, ni kubadilishana mawazo na Mungu wa mbinguni, na sio kutumia power, na sio kutumia nguvu, na sio kutafuta mpaka uvuje jasho, ya kwamba usipovuja jasho Bwana hatakusikia. Walokole wengi wa leo wamehamishwa kwenye maana ya maombi. Wachungaji wengi leo kwa sababu ya kufuata mikumbo ya kwamba walikuta wazee fulani walikuwa wanaomba kwa kuvuja jasho, ya kwamba ili Bwana akusikie lazima uvuje jasho, ya kwamba Bwana ili akutetee lazima upambane, lazima uombe, labda ni kwa muda mrefu sana, na ndipo Bwana atakusikia. Labda utakavyoomba kwa kurudia rudia maneno, na ndivyo Bwana atakusikia. Labda ukiomba mpaka unagaragara, na ndivyo Bwana atakusikia. Hapana, wengi wamejikuta wamedanganyika maombi, wameshindwa kuelewa tafsiri ya neno maombi, na wanatumia nguvu, wanatumia muda, wakati swala la maombi ni swala la roho yako, ni swala la ndani ya moyo wako, wala halihitaji kutumia nguvu kama wachungaji wanavyofundisha leo kwa kufuata mitindo ya maombi ya leo ambayo yanaondoa na kuhamisha tafsiri taratibu ya maana maombi. Inawafanya watu wabaki mwilini pasipokubaki katika roho, na hata wanapokuwa wamejikuta wameingia katika roho, lakini hawachochewi na nguvu halisi ya roho wa Bwana. Wanajikuta wamechochewa na misisimko ya mwili ambayo inaanza kama kutafuta, inakuwa kama gari ambalo unaanza taratibu taratibu, gia ya kwanza, gia ya pili, gia ya tatu, mwisho wa siku inachanganya, ni kama ndege inavyotaka kupaa. Na Wakristo wa leo wamejikuta wanaona kana kwamba wamezama ndani ya roho, kumbe ni system ambayo shetani ameitengeneza ili kuwahamisha kisaikolojia kwa njia ya kutumia muonekano kana kwamba wanamtafuta Bwana, wanaomba katika roho, kumbe hapana. Lazima msisimko wako wa kuomba katika roho, lazima unapomwendea Bwana, lazima kwanza utambue kwamba yule ambaye anaenda kumwomba yupo, na yeye ni roho, sio mwili. Na matokeo ya Wakristo wa leo wanaingia katika maombi, na ndiyo ibada nyingi za leo watu wanaanza katika nyimbo za burudani, kukata mauno, Na wengi wanaita nyimbo za sifa, wanasema nyimbo za sifa, na imefika hatua hata nyimbo za sifa zimewaondoa katika roho, wakati hakuna ibada ambayo itaitwa ibada pasipo kuhusisha roho. Wanasema wakati unaimba nyimbo za sifa usiwe rohoni, changamka. Ha! Na ndivyo tafsiri ya makanisa mengi leo. Wanasema ukiimba bila kuchangamka, hiyo ni nyimbo ya kuabudu, sio ya kumsifu Bwana. Huwezi kumsifu Bwana, lazima uchangamke. Watu wengi makanisa ya leo hawaelewi maana ya ibada. Ibada ya Mungu inahusisha roho. Maswala ya Mungu yanahusisha roho, iwe kwenye kusifu, iwe kwenye kuabudu, iwe kwenye fanya jambo lolote, kwa sababu neno ibada linahusisha ndani yake kuna uimbaji, linahusisha ndani yake kuna kumsifu Bwana, linahusisha ndani yake ni kuabudu, ni kuabudu, ni kuabudu. Na kuabudu si katika mwili, maana tunachokiabudu kiko katika roho, kiko katika roho. Kwa hiyo hatuabudu katika mwili, hatuabudu kwa kuvuja jasho sana, hatuabudu kwa kujigaragaza sana, hatuabudu kwa kujichafua, hatuabudu. Sikiliza, tunaabudu tukiwa tunazingatia tunachokiabudu kiko katika roho. Shetani amehamisha kanisa taratibu, amelipeleka katika mwili, wakizania tafsiri ya kwamba kuabudu, kumsifu Bwana lazima uchangamke sana, kumsifu Bwana lazima ulike sarakasi, kumsifu Bwana lazima upige misamba, kumsifu Bwana lazima ugaregare chini, kumsifu Bwana lazima useme wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni uchangamke. Nyimbo za kudansi dansi, nyimbo za kurukaruka, ndivyo wengi wanazani huko ndiko kumsifu Bwana, lazima ugaregare chini. Kumbe taratibu kanisa limezidi kunyanyushwa, linapelekwa kutoka kwenye uhalisia wa kuabudu, kuhalisia wa kuabudu unahamishwa taratibu, na watu wamejikuta wako mwilini, watu wamejikuta wako kwenye mwili, hawako tena rohoni. Wakati jambo linalozungumza ibada linahusisha swala lote, kuanzia ibada inaanza ni rohoni, iwe kwenye kusifu, uwe rohoni. Ukiwa rohoni kwenye kusifu, ukiwa rohoni, maana yake ni kwamba hata kucheza kwako kutakuwepo na mipaka, maana uko rohoni. Roho wa Bwana atakupa mipaka, hata kwenye kucheza kwako hautajinajisi, maana utakuwa rohoni. Lakini kanisa leo limeshindwa kuelewa, wanasema Bwana alisema tumwimbie, tucheze. Ndio, ndio, lakini kucheza kwako kunakuwa rohoni. Leo nimejaribu kujibu hapa, nataka nijibu maswali ya watu wengi hapa. Nimeona watu wengi ili somo la maombi wameniletea shida shida. Wanasema mtumishi, hatukuelewi. Unatuambiaje tusiombe? Tusizunguke zunguke. Tusivunje. Tusivunje roho. Tusikemee, tunakanyaga. Watu wanasema mtumishi, bwana makanisani tunaambiwa tukanyage na kuvunja roho za mababu, tukanyage na kuvunja roho za kuzimu, tukomboe ardhi, tukomboe unyayo, tukomboe sijui namna gani watoto wetu. Sikiliza nikwambie, wewe unayenisikiliza, neno la Bwana linasema Mungu ni roho, Mungu ni roho. Wanaomwabudu katika roho, wanaomwabudu wamwabudu katika roho. Hawatamwabudu kwa kutumia nguvu zao, hawatamwabudu kwa kusema, kujigaragaza. Huko ndiko kuwa katika roho. Nimefundisha sana. Hey. Watu wanasema tunavunja. Sikiliza. Wanasema kwamba mtumishi, tunavunja makanisani, tunapambana na roho za giza, tunapambana na roho za kuzimu, navunja, nakemea, nagaragaza. Mtumishi, unatuambiaje ya kwamba wakati unatuambia sisi tusivunje, tunakemea?
Tunaharibu na kubomoa nguvu za shetani, tukizisambaratisha nguvu za shetani. Watu wamechanganyikiwa. Nilipokea simu jana nyingi, watu wamechanganyikiwa. Kadri siku zinavyokwenda mambo yanakwenda tofauti. Sikiliza nikwambie, unapoelewa maana ya kuabudu, tafsiri ya neno kuabudu ni kuzama ndani ya roho. Unachokiomba kiko katika roho, hakikai katika mwili. Watu wengi katika nyakati za leo wamefundishwa ya kwamba habari ya kuomba ni kujitesa kwenye mwili, ni kutumia nguvu nyingi, ni kufanya mashambulizi. Na leo ndani ya makanisa unakuta watu wanashambulia, huyu anashambulia, huyu anashambulia, wanasema tunamshambulia shetani. Lakini nataka nikwambie, laiti kama ungefunguliwa macho yako usingeweza kupingana kushinda na shetani. Hauna mamlaka ya kushinda na shetani. Hata mtoto wa pepo mdogo akikabidhiwa uwanja na wewe hauwezi hata ukamfanya chochote. Yaani nataka nikwambie, pepo dogo moja tu hauna uwezo wa kusimama mbele yake, isipokuwa neema ya Kristo. Unayeombea mapepo yanakimbia, ni neema ya Kristo peke yake. Hauna nguvu ya kushambulia, hauna nguvu hata ukiomba kwa kujichanachana, hata ukiomba kwa kugaragara, hata ukiomba kwa kuzunguka zunguka, hata ukiomba ukarudia maneno maneno maneno, ukatamka sifa za Mungu, ukatamka na kutoa jasho, ukatamka wazee wote waliokufa wote, kama neema ya Kristo haiko ndani yako, haijaingilia kati, hautaweza kupokea. Sasa nataka tuende moja kwa moja katika somo letu. Nataka nikusomee neno hili, habari ya maombi. Lazima upate kuelewa jambo hili. Wewe unayenitazama maeneo ya Ulaya, maeneo ya Marekani, maeneo ya Afrika, elewa neno hili. Elewa neno hili. Katika Yohana 4 na ule mstari wa 23, neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Awatafuta watu kama hao wamwabudu. Ninarudia tena, neno la Bwana linasema hivi, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Unasikia neno la Bwana linazungumza kwamba Bwana anawatafuta watakaomwabudu katika roho na kweli, watakaomwabudu katika roho na kweli. Anazungumza majira ambayo tulionayo, ndiyo zama tulizo nazo. Wazee wetu walikuwa wakiabudu milimani, walikuwa wakiabudu miti, walikuwa wakiabudu ng'ombe, walikuwa wakiabudu vitu visivyojulikana, lakini Mungu alikuwa akionekana kwa namna ya imani yao. Kutokana na neema ya Kristo ilikuwa haijafunuliwa, kwa hiyo walikuwa wakiabudu huko, lakini Yesu alipokuja akadhihirishwa ndani yetu. Sikiliza nikwambie, akasema kwamba majira ambayo ya ulimwengu wa leo, kwa maana tayari nimekwisha kumdhihirisha mwanangu ambaye ndio Yesu Kristo, amedhihirisha ulimwengu, na ndani ya Roho wake ambaye ndiyo Roho Mtakatifu, anasema kwamba wakati huu tulionao Bwana anawatafuta watu ambao wako tayari kumwabudu Bwana, kumwabudu Mungu, wakimwabudu Bwana katika roho na kweli. Sikiliza, kumbe waabuduo halisi Bwana ndio anawatafuta. Maana yake kuna watu ambao leo kwenye dunia leo wanaabudu, lakini wako kwenye ibada bandia, hawaabudu katika uhalisia wa ndani, hawamwabudu Mungu wa kweli, Ina maana kwamba kuna watu ambao wako kwenye ibada wakisema wanaabudu, lakini kumbe hawaabudu Mungu wa kweli, hawako kwenye kuabudu kitu halisi kinachoitwa Mungu. Na ndiyo maana neno la Bwana katika Yohana tumezungumza, neno linasema Bwana anawatafuta watu ambao wataabudu katika roho na kweli, waabuduo halisi, watakaomwabudu Bwana katika roho na kweli. Kwa hiyo wewe unayenitazama hapo, lazima ujue ya kwamba Bwana anaabudiwa katika roho na kweli. Maana yake kuna watu ambao hawaabudu katika roho na kweli. Duniani hapa yapo makanisa ambayo shetani ameavika vazi la Kikristo, lakini sio Wakristo wa kweli, sio Wakristo halisi. Maana yake ni waabudu mashetani. Wanafanya ibada lakini hazielekei kwa Mungu wa mbinguni. Wanafanya ibada lakini hazimwelekei Mungu wa mbinguni. Wanafanya ibada, wanatoa sadaka, lakini sadaka hizo hazimwelekei Bwana wa mbinguni. Na ndiyo maana Yesu anakuja anasema katika nyakati za mwisho anahitaji kuwatenga watu, awatoe watu ambao wanaabudu katika roho na kweli, waje wamwabudu yeye. Maana yake ni kwamba kuna watu bado wako kwenye kuabudu mizimu, wako watu ambao hawaabudu katika uhalisia, na wao wanasema wanamwabudu roho, wanamwabudu Bwana, wao wanatumia mwili. Na ndiyo maana nataka nikwambie, anazungumza Yesu ya kwamba lazima mniabudu katika roho. Baba yangu anatafuta watu ambao watakaoniabudu katika roho, hawataniabudu katika mwili. Maana yake kuna watu wanatumia miili yao wakizania kwamba ibada ya Mungu i katika mwili, sifa za Mungu ziko katika mwili, kumsifu Bwana si katika mwili. Yesu anasema walikuwepo enzi hizo, wazee wetu walisifu katika mwili, walikuwepo enzi hizo, waliabudu wasichokijua, waliabudu milimani. Kwa hiyo sasa Yesu amedhihirishwa na Roho wake, lazima tumwabudu katika roho na kweli, waabudu huo halisi. Bwana ndiye anawatafuta watu walioko Marekani, watu walioko South Africa, watu walioko Kongo, watu walioko Ulaya, wanatafuta watu watakaokubali kumwabudu Bwana katika roho na kweli, si katika mwili. Sikiliza, na kwa sababu Bwana anatafuta neno ibada, anatafuta watu watakaoelewa maana ya neno ibada. Ibada ni kuabudu. Sasa ni kuabudu kwa namna gani? Ni katika roho na kweli, si katika roho tu, ni katika roho na kweli. Maana yake kuna roho nyingi, lakini roho na kweli, roho na kweli. Maana yake kuna watu wanaabudu katika roho, lakini si katika kweli.
Haleluya.
Sikiliza. Kwa hiyo Yesu anatuambia muda unakuja ambao ndio tulionao, tunapaswa kuenenda kuabudu katika roho, kwa sababu yeye anasema Mungu ni roho. Haujanielewa vizuri? Sikiliza neno la Mungu linaendelea kusema. Anasema lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu, awatafuta watu kama hao wamwabudu. Katika mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Ninarudia mstari wa 4. Anasema sikilizeni watu wote, ni kwamba Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Hebu sikiliza, Mungu ni roho. Yesu mwenyewe anazungumza hapa, anaeleza mwenyewe, msiniabudu katika mwili, msimwabudu Baba katika mwili. Anasema muabuduni Baba katika roho, kwa maana Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu na wale wanaomuomba wamuombe katika roho, wamuombe katika roho. Wanaoimba Waimbe katika roho, wanaosifu wasifu katika roho, si katika matendo ya mwili, si katika kuchosha miili, si katika miili yao. Lazima waanze katika roho, maana Mungu wao ni roho. Wachague kubaki kwenye roho. Kama kuna mtu ambaye anatamani kucheza, je, aangalie acheze sawasawa na katika roho. Hauzuiliwi kuto kucheza, lakini kama kucheza huko utacheza katika roho, saa ni kweli utakuwa umepimwa uonekane kwenye mizani ya Mungu unacheza katika roho. Wanasema mtumishi, unatuzuia kucheza. Ngoja nikwambie leo, unaweza ukasema mtumishi, unatuzuia leo kucheza. Bwana anawatafuta watakaomwabudu, watakaomsifu, watakaomwomba katika roho. Sasa tukubaliane, kama unasema Daudi alicheza sawa, Biblia haikuzuii kucheza, haina shida. Lakini je, utamudu hisia za mwili hazitakuingia zitakazoweza kunajisi habari ya ibada yako kwenye kusifu? Maana Bwana anahitaji ibaki roho yako katika ibada, ibakie roho yako kwenye ibada katika roho na kweli. Sasa shida inakujaje? Kwa sababu watu wanataka tuchangamke. Nataka tuchangamke, tusisimke. Wanasema ibada hii imesinzia, ibada hii haina msisimko. Watu wanataka warudi mwilini, na ndiyo kazi ya shetani ambayo imeendelea kuligeuza kanisa, kuondoa nguvu za Mungu kwenye ibada. Na watu wanapojikuta kumetawaliwa na nguvu za kipepo, kumetawaliwa na uchangamfu wa kipepo, watu wanazania hapo ndipo Roho ameshuka. Lakini Bwana anawatafuta wamwabuduo katika roho. Anasema kwa mwana Mungu ni roho, na wamwabuduo wanatakiwa kumwabudu katika roho. Na wanao, kwa lugha nyingine, na wanaomuomba wanatakiwa waelewe wanaomuomba ni Mungu aliye katika roho, si katika mwili. Unapomwendea Bwana lazima ujue ninayemwendea yu katika roho, si katika mwili. Mababu zetu waliabudu kwa kujichanachana. Kule India wanajiabudu kwa kujichanachana. Leo tunaabudu katika roho. Sasa turudi kidogo. Hebu angalia kwenye dunia leo. Juzi nimefundisha nikasema tayari kanisa linageuzwa. Sasa hivi kuna mitindo ya maombi kwenye makanisa ya Kikristo leo, mitindo ya maombi ambayo ni kauli mbiu ya shetani, ambayo inalichukua kanisa taratibu, inalihamisha kwenye maana ya kuabudu halisi, inalipeleka mwilini. Leo angalia mitindo ya kuabudu na kuomba. Nataka nikuulize, huzuiliwi kuomba namna hii? Mtu anaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nakemea, navunja, na kanyaga, nageuza, navunja vunja, nakemea, na kanyaga. Sikiliza nikwambie kitu. Hizo ni mitindo ya ulimwengu wa leo, lakini silaha kubwa sana ya shetani ni kuwahamisha watu kwenye utulivu wa kuona kwamba tunayedili naye ni Mungu katika roho. Akili ya shetani hapo, kuwa makini huu muda. Watu wanachosha miili yao, watu wanagaragara. Nikakwambia hii ni mitindo ambayo shetani ameileta. Unakuta mchungaji anaimba au anaomba Ili aonekane kana kwamba yuko rohoni. Yani ni situation tu anataka kukuonyesha. Na hiyo hali imejitokeza tu ghafla tu, mtu anajiingiza, anajikuta amegaragara chini, anajidondosha, anajigeuza na suti yake pale, ili kukuaminisha ya kwamba yuko katika roho. Lakini wengi ukiwapeleleza watu wa namna hiyo wanaofanya vitendo hivyo wako kwenye mwili, isipokuwa wanapampiwa. Yani kuna nguvu inayowasukuma nyuma kujaribu kuwasogeza watu, kuwaaminisha kwamba hii ni ibada, niko katika roho, lakini vyanzo vyake havikusukumwa na Roho Mtakatifu wa kujua ya kwamba niliye naye hapa mbele, niliyemwendea, ninayemuomba yuko katika roho. Na leo wachungaji wengi wamefanya maigizo, sekunde mbili tu unakuta tayari ameshaanza na kunena kwa lugha. Oh, shamba la
Keya Mosayama. Keya Mosayama.
Bwana anasema anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli, si katika mwili. Na leo mitindo ya dunia, mitindo ya maombi ambayo shetani amezidi kuitengeneza, watu wengi wanaomba wakizania kwamba wanaomba katika roho, wakizani wanaomba katika roho, wanamwendea Bwana aliye katika roho, kumbe wanaomba kinyume na neno la Bwana. Wao wanatumia nguvu. Habari ya maombi sio nguvu za mwili. Maombi ni katika roho, tena maombi ya kujua ninayemwendea yu katika roho. Hata kama uko kwenye maombi ya vita, mtu mmoja akaniandikia message akasema, mtumishi, sikiliza, huwezi ukamwomba Mungu ukiwa umepoapoa, ukiwa sijui hujachangamka, lazima ushambuliane na shetani. Nikamwambia, sikiliza, hauna nguvu ya kushambuliana na shetani. Ukifunuliwa nguvu ya shetani, wewe hauwezi hata ukakaa hapo hata mara moja. Watu wanatumia nguvu, wanasema kwenye maombi namshambulia shetani face to face. Unazania ya kwamba kutamka sana au kukemea kwa nguvu ama kukemea kwa sauti sana ndivyo kumshambulia shetani aondoke? Hakuna nguvu ulionayo wewe ya kuweza kumfukuza shetani isipokuwa neema ya Kristo iwezayo kutukingia. Kwa hiyo sisi hatuna nguvu za kuweza kujibidisha, hata kugaragara chini, hata kujigeuza, kupiga sambasoti, kuzunguka kanisa, kuvunja kama wengi wanavyovunja ya kwamba ni maombi ya vita. Wengi wanajidanganya eti kwamba nikichangamka hivi maana yake ndivyo ninamchangamsha shetani, nasema namkanyaga, ninavunja na bomoa. Watu wanavyosema na bomoa maneno yao, wanazania kwamba ndivyo shetani anakimbia. Sikiliza, Biblia inasema vita vyetu si vya damu wala nyama, vita vyetu ni katika roho. Maana yake lazima kuomba, sio lazima ujaribu kutumia power, ujaribu kutumia nguvu, uzunguke zunguke, ugeuke geuke, uruke ruke. Hizo ni jitihada za shetani kukuondoa kutambua tageti ya kujua kumuomba yule aliye katika roho. Hauzuiliwi kuzunguka zunguka, lakini nataka nikwambie ipo siri katika wakati huu. Taratibu, mitindo hiyo inawahamisha watu kwenye ibada ya kweli, inawahamisha katika roho na kweli, inawapeleka katika mwili. Najaribu kufanya research, jaribu kufanya research. Toka umeomba maombi hayo ya kuvunja na kanyaga na kemea na karana na bomoa naenda kulia na vunja na teketeza na nini, madhabahu zote naziteketeza. Sikiliza, hayo maombi ni propaganda, propaganda. Hakuna maombi ya kuvunja na kuteketeza kwa mtoto wa Mungu. Hauna mamlaka hayo. Hayo ni maombi propaganda ya kipepo. Wachungaji wa leo wanataka kutumia tu namna ya kukulia hela zako, ya kwamba umeibwa unyayo wako. Leo utanielewa na huenda usinielewe vizuri. Na leo mimi nakwambia mambo mazito kidogo. Wewe unayenitazama pale Ulaya, Marekani huko, unielewe. Na unapoona na kuletea mafundisho ambayo kidogo yako hayajazoeleka kwenye ufahamu wako, Mungu anahitaji uendelee Kuyachimba maandiko matakatifu, maana lazima usiabudu pasipo kujua unachokiabudu. Lazima uangalie upeo wako wa kumjua Mungu, sio uanze kusema mtumishi, mbona unatufundisha, umekwendaje? Mimi nilikuwa nakufuatilia. Nimeona mama mmoja alikuwa amenitumia message moja, anasema mtumishi, unajua mimi nilikuwa nakufuatilia sana, nilikuwa napenda sana mafundisho yako, lakini unaposema tusivunje, tusikemee, tusipambane katika roho na kweli. Sijakataa kuvunja mama, sijakataa kuvunja, vunja. Eti kukemea na bomoa. Sikiliza mama, sijakataa, lakini sikiliza, Bwana anasema unavunja nini? Anasema vita vyetu si vya damu wala nyama, isipokuwa vita vyetu ni katika roho, pepo wachafu ndani ya roho. Sasa kuko hivi, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, sikiliza vizuri, utanielewa leo. Kuna watu wanadhania kwamba kuna maombi ya kuvunja. Kuvunja. Nataka nikufundishe maana ya maombi, jinsi watu walivyotapeliwa ndani ya makanisa mengi. Watu wana hivyo vipengele vya kuwafundisha watu maombi ya kuvunja, maombi ya ukoo, maombi ya kukomboa ukoo, maombi ya kukomboa nyayo, maombi ya kukomboa ardhi, maombi ya kukomboa. Na katika maombi hayo unakuta mwishoni kuna sadaka, maombi ya sadaka, maombi ya kujitoa. Sikiliza, utapeli huo wa wachungaji leo hawajui maana ya Mungu katika roho. Katika roho, sikiliza, haujajua maana ya ukombozi wako. Wewe unayeomba maombi sije kukombolewa, maombi sije kuvunja roho, maombi sije kuharibu nguvu. Sikiliza nikwambie. Injili ni moja tu, Injili ni moja tu, ukombozi ni mmoja. Nataka unielewe vizuri leo, nataka nikuelekeze jinsi mnavyotapeliwa kiimani katika kitabu cha Waefeso 6 na ule mstari wa 18. Maandiko matakatifu yanasemaje? Waefeso 6 mstari wa 18 inasema, anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati. Ngoja nianzie mstari wa 17. Tena yeye moto anasema tena, ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha wakati katika Roho, mkikesha kwa wakati. Ngoja nirudie tena, ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, upanga wa Roho, upanga wa Roho, ambao upanga wa Roho ni nini? Ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho ni neno la Mungu. Maana ni silaha nyingine hiyo ya kushinda majaribu ndani yako. Lazima ujue, ujae neno la Mungu. Unapojaa neno la Mungu kwenye maisha yako ya Kikristo, hiyo ndiyo silaha. Hey, sikiliza vizuri, utanielewa. Utanielewa. Katika mstari wa 34, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote, pia kwa ajili yangu mimi niliyepewa usemi kwa kufumbua kinywa changu ili nihubiri kwa ajili ile siri ya Injili. Muombe katika Roho, lakini ndani yenu muwe na silaha, chepeo ambalo ni neno la Bwana. Unapomwendea Bwana wewe kama Mkristo wa kweli, lazima ujue ndani yako unaenda kumwomba ni Mungu, ni Roho, na Roho huyo hawezi kuonekana ndani yako ila kwa njia ya neno la Bwana. Ili maombi yako yaweze kuwa na nguvu, lazima ndani yake yaambatane na ujazo wa neno la Bwana na sio maneno mengi. Wakristo wa leo wengi wamejaa maneno mengi. Ukikuta, nimezungumza juzi, ukikuta waombaji wa leo wamekalili, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Eliya, Mungu wa Matayo, Mungu wa Zebedayo, Mungu wa Yusufu, Mungu wa Eliya, Mungu wa nini? Dakika 30, nusu saa anataja tu ni Mungu wa nani? Sikiliza, ni maneno ambayo hayana faida mbele za Bwana. Maana yake ni kwamba unapoteza muda wa ibada. Kila jambo liwe na kiasi. Lazima ujue unapoenda kuomba, tafuta maneno yanayoendana na haja ya moyo wako, sio kujaa maneno ya kutaja Mungu wa nini, Mungu wa Yakobo, Mungu wa nani, Mungu wa Israeli. Ukikutana mtu mpaka unakeleka, anajua yeye ni Mungu wa Yakobo, anajua yeye ni Mungu wa Israeli, alipasua bahari, ndiyo alipasua, ndiyo ukuu wake. Usizani kusema Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa nini, ndipo kutengeneza njia ya Mungu kusikia. Ndio maana ilifika hatua watumishi wa Mungu wa kweli walimwambia, kweli wewe unajitambulisha wewe ni Mungu wa Ibrahimu na Yakobo, ni Mungu wa mababu zetu. Hata Musa mwenyewe alimuuliza, alimwambia hivi, je, mimi nako kwenda huko nataka nidhihirishe wewe uwe Mungu wangu, wewe sio Mungu wa babu zangu, wameshakufa. Hauzuiliwi kuwataja hao, wataje, wana maana katika Biblia, maana ndio mababu zetu wa imani. Lakini mantiki yako kwenye maombi lazima uwe na akili katika maombi. Anasema ombeni katika roho, yaani lazima pia uelewe unapeleka hoja gani. Ndio maana katika Isaya anasema njooni tusemezane, leteni hoja. Usimpelekee hoja Mungu hazina maana, unaenda kuongea maneno mengi bla bla. Maombi ya watu wa leo hawaelewi maana ya maombi, wanadhani kuongea sana, Baba wa Yakobo, maneno mengi na kwa jina Yesu navunja, nakemea, nakemea. Sikiliza, huko siko system ya maombi. System ya maombi haiko hivyo. Mitindo tu ya kishetani ambayo inahamisha kanisa, inahamisha nuru ya kweli. Tujawe neno la Mungu, na ili Mungu ni roho na neno lake ndilo hili, ndio upanga. Sikiliza, ngoja twende moja kwa moja katika kitabu cha Yuda 1 mstari wa 20. Kitabu cha Yuda 1, katika kitabu cha Yuda 1 mstari wa 20. Yuda 1 na ule mstari wa 20. Maandiko matakatifu yanasema hivi: bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninarudia, Yuda mwenyewe anazungumza, anasema bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Anazungumza Yuda katika maneno mawili, habari ya maombi. Kumbe maombi yanayostahili mbele za Bwana, maombi yenye maana, maombi ya kujibiwa, maombi yanayotambulika, maombi yasiyokuwa makelele mbele za Bwana ni yale maombi ya imani, ya kujua unayemwendea yeye yupo, yeye yupo mahala ulipo, hata ukizungumza vipi, ukizungumza kwa kumaanisha ndani ya roho yako kwa njia ya imani. Maombi lazima uyahusishe kwenye imani, imani ya ndani. Ombeni katika roho, lakini mkijihusisha zaidi katika imani takatifu, imani halisi. Ndio maana tumesoma hapo, waabuduo halisi. Kuna imani bandia, lakini kuna imani halisi. Yuda anazungumza, tunatakiwa kuomba katika roho, katika uhalisia wa roho. Tunatakiwa kuabudu katika roho, lakini pia tuwe na imani halisi. Maana yake kuna watu wana roho bandia, na kuna watu wanaomba maombi bandia, na kuna watu wanaomba maombi halisi, na kuna watu wana imani bandia, na kuna watu wana imani halisi. Kwa hiyo Yuda ndiye mwenyewe anazungumza masuala ya kuomba yakae, ujue unayemuomba yuko katika roho. Lazima akili yako, ubongo wako, frequency zako jitahidi uzielekeze, uzitulize, zikae kwenye connection. Ujue hapa nikicheza kidogo sitamuona Bwana kwenye maombi yangu. Lazima ujue unayemuomba yuko katika roho, hayuko mwilini. Sasa leo watu wengi wamekaa katika maombi wakijali mwilini. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Makanisa mengi yameharibu ibada, na hii ni mitindo ya kuiga. Wanaposema mtafuteni Bwana kwa bidii, wengi wanazania kumtafuta Bwana kwa bidii ni kuomba muda mrefu. Anasema mimi nikiingia kwenye maombi ninaomba muda mrefu. Ndiyo, ni kalama ya mtu ya kuomba muda mrefu, ndiyo, lakini haimaanishi wewe usiyeweza kuomba muda mrefu hakwamba Bwana hajakusikia. Makanisa mengi yametengeneza muda wa maombi kuliko muda wa neno la Mungu, na wengi wanazania kwamba wanashinda kwa njia ya maombi tu, na ndiyo maana watu wengi wamejenga misingi yao katika mahubiri. Wakienda katika ibada wametenga muda mwingi wa maombi, lakini maombi yao hayako katika misingi ya neno la Mungu. Maana yake maombi yasiyokuwa na ujazo wa neno la Mungu. Na ndiyo maana Yuda hapa anasema ya kwamba lazima tuwe na imani halisi, lakini hiyo imani iweze kujengwa katika neno na katika kuomba kwetu. Tuombe katika roho, tuombe katika roho. Angalia leo ibada inakuwa inaenda ni maombi, watu hawajifunzi neno. Wakija muda wa neno ni dakika mbili, mtu amesoma hapa, amebabaisha hapa, watu wanatoka kapa. Muda mwingi wamesema tunavunja, tunakemea, tunavunja, tunakemea, tunavunja, tunakemea. Na ndio muda mwingi katika makanisa ya leo watu wametenga muda wa kukemea, kupambana na roho, lakini kupambana na hizo roho haziondoki kwa sababu hawana mamlaka ndani yao. Walivyojazwa neno la Bwana, roho wa kipepo wa giza hatokuondoka kama ndani yako hakuna mamlaka ndani ya neno la Bwana. Maombi yako ili yawe na nguvu, maombi yako ili yawe na uimara, lazima yajae katika neno la Bwana. Angalia leo makanisa ya leo, shetani anachokifanya. Watu wengi ukiwauliza habari ya Biblia hawajui Biblia na ni wabishi. Yaani unakuta mtu amekaririshwa, amekaririshwa propaganda. Mtu anakaririshwa maombi, maombi ya kuvunja, maombi ya kukanyaga, maombi ya kupambana, ya kung'oa, ya kuharibu, ya kukomboa unyayo. Toka lini Mkristo wa kweli anakomboa unyayo? Toka lini Mkristo wa kweli anabomoa? Toka lini na maombi ya kubomoa? Toka lini na maombi ya kuvunja? Nani huyo? Maandiko gani? Maombi gani hayo ya kuvunja? Wapi imeandikwa waliomba maombi ya kuvunja roho? Imeandikwa wapi mitume waliomba maombi ya kuvunja roho? Iliandikwa wapi waliomba maombi ya kukomboa unyayo? Iliandikwa wapi waliomba maombi ya vita? Iliandikwa wapi waliomba maombi ya kujiungamanisha? Wapi?
Hizo ni triki za wachungaji. Maana yake kila neno hilo ukilitazama mwisho wake ni katika maisha ya watu, jinsi ambavyo wamefanyiziwa katika nguvu za giza huko. Mwisho wa siku ni kuomba sadaka. Jiungamanishe, komboa nyayo zako na shilingi 50,000, komboa nyayo za nyayo, komboa ukoo wako na 500,000, komboa nyayo wako na kitu fulani fulani. Mwisho wa hayo masomo yenye kukomboa, maombi ya kukomboa. Leo tunakomboa, leo tunakomboa, na watu wamekomboa. Umeshaga komboa, umeshaga komboa unyayo, umeshaga ukomboa unyayo, umeshaga vunja, umeshaga vunja nguvu za giza, ushaga haribu na kubomoa. Wewe unazo nguvu za kubomoa, na huko kubomoa kwako, hata kama kuna bomoa, umejaa neno la Bwana. Maombi mengi yamejitukuza katika nyakati za leo. Wengi wanaomba kinyume na Mungu, wakizania ya kwamba wanaomba katika Mungu, kumbe wanaomba kinyume na Mungu. Na ndio wengi makanisa ya leo hawajibiwi maombi yao, na wengi wao wamejikuta maisha yao yako pale pale, ni kwa sababu wameelekezwa kuomba kinyume na Biblia. Lakini Mungu anasema mkiomba kombeni katika roho, kwa maana Mungu ni roho, si katika mwili. Na wengi leo wamejichosha kwenye miili yao wakiomba mwilini, wengine wanajichanachana, wengine wanazunguka, wengine wanagaragara chini, wakizania kwamba huko ndiko kuomba. Kunena maneno mengi sana huko sio kusikiwa na Bwana, bali kuomba katika roho. Unaweza ukaomba maneno machache, lakini ndani yako kukawa na imani, maana Mungu ni roho, atakusikia ndani ya moyo wako, atakusikia ndani ya maombi yako. Kuomba muda mrefu siko ndiko kukubaliwa na Bwana. Kuomba masaa 20 sio ndio kukubaliwa na Bwana. Nisikilizeni wapendwa, nataka niwatoe katika mjadala wa shetani. Amewahamisha watu taratibu, kuwatoa katika kweli na kuwatoa katika maana ya maombi, na mwisho wa siku watu wameondoka kwenye ibada za kweli bila kuwa na matokeo, kwa sababu hata kuvunja ni kuvunja wao wenyewe. Navunja, nakemea, navunja, napokea, navunja, nakemea, nateketeza. Hauna uwezo wa kuteketeza. Hakuna maombi hayo, hakuna maombi ya kubomoa, hayapo kwenye Biblia. Ni mitindo na vitu ambavyo vimetengenezwa na wapiga dili, wapiga hela. Nakwambia unielewe, kalilishwa hivyo hivyo. Chunguza Biblia. Ngoja nikupe siri moja. Neno tunaenda tunalisoma vizuri. Nataka nimalizie hapa, usiwe mbishi. Yohana 15 na ule mstari wa 4 inasemaje? Anasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mizabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Sasa nisikilize, hakuna maombi ya kuvunja roho za giza. Huo ni utapeli wa kiroho. Hakuna roho za kukomboa, hakuna maombi ya kukomboa unyayo. Huo ni utapeli. Hakuna maombi sijui ya kujiungamanisha, hakuna maombi ya kubomoa, hakuna maombi ya kushambulia ngome za shetani, hakuna maombi hayo. Ni misemo, propaganda ya makanisa na wachungaji wala pesa, wanatafuta sadaka yako. Neno la Bwana katika Mathayo, Yohana 15 mstari wa 4 anasema, kaeni ndani yangu nanyi ndani nanyi nami ndani yenu. Yesu anasema mkikaa ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu.
Maana yake ukishakaa ndani ya Bwana hakuna madhara kwenye maisha yako. Hauhitaji kukomboa nyayo tena. Unapokaa ndani ya Bwana hauhitaji kukomboa ardhi tena. Unapokaa ndani ya Bwana hauhitaji kupambana na ukoo wako, roho za ukoo wako. Unapokaa ndani ya Bwana hauhitaji kupeleka sadaka sijui za kuteketezwa. Unapokaa ndani ya Bwana hauhitaji mbwembwe za maombi. Anasema mtu yeyote anapokaa ndani yangu ana uwezo wa kufanya jambo lolote likatokea kwenye maisha yake. Maana yake unapokaa ndani ya Bwana unakuwa umezungushiwa wigo. Katika siku ya kwanza kila Mkristo anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kitendo cha Mkristo yoyote anapokaa ndani ya Kristo, anapokaa ndani ya Kristo, anapompokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tayari huyo kamba za shetani zinakatika papo kwa papo, kamba za kuzimu zinakatika papo kwa papo, kamba za roho za mababu zinakatika papo kwa papo, laana za ukoo zinakatika papo kwa papo. Ukikaa ndani ya Yesu, unapompokea Yesu, hauhitaji maombi ya kukomboa unyayo, hauhitaji sadaka ya kwenda kuteketeza, hauhitaji sadaka sijui ya kuungamana na nini na madhabahu fulani, hauhitaji. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndiyo lisiti ya kwanza ya Mkristo ya kuungamana na madhabahu yake. Maana yake kama ulikuwa na nguvu za giza, tayari unahamishwa, unatolewa kwenye ukoo wenye uliokuwa umefungwa nguvu za giza. Kama unyayo wako ulikuwa umeibiwa, hauhitaji tena kuhangaika, maana siku hiyo tayari unyayo wako unarudishwa. Siku ambapo unamkubali Yesu, maana yake ni kwamba unavua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Na ndiyo maana nazungumza hayo maombi ambayo wanaambiwa ya kwamba maombi ya kuvunja. Sikiliza nikwambie, ni utapeli. Watu ambao waliokombolewa na damu ya Yesu katika siku ya kwanza ulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauna mbwembwe za maombi mengine ya kwamba siji kukomboa unyayo, ya kwamba siji kuvunja nini, vyote vilishavunjika. Unachohitaji kuimarisha imani yako tu, unahitaji kuomba maombi, Bwana mapenzi yako yatimizwe. Maana yake ni kwamba unapojaribiwa, unapopita kwenye maadui zako, Bwana anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, maana yake gongo na fimbo yake unifariji. Maana yake sio kwamba unapokombolewa na Kristo, unapoingia ndani ya wokovu hautapita kwenye majaribu. Maana yake utapita, lakini ndani ya majaribu, majaribu ndiyo yanakuimarisha, ndiyo yanakufanya wewe uimarike kuwa Mkristo wa kweli. Maana yake hatupambani na majaribu, tunapambana ili tusiweze kutenda dhambi ndani ya majaribu. Tunatakiwa kuimarika, na hiyo ndiyo vipimo vyetu. Tunapoumwa ndani ya matatizo, huko ndiko kuimarika kwetu. Tunapaswa kushukuru tukimwambia Bwana, nimekaa ndani yako, hata kama niko kwenye magonjwa, wewe umesema gongo lako na fimbo yako wewe hunifariji. Ndiyo ninapita katika mateso, sina haja ya kwenda kwa waganga tena, sina haja ya kuanza kuomba maombi kama mtihani wa kwanza. Sikiliza, unapompokea Yesu, maana yake hata magonjwa yakikupata, maana yake uko ndani ya Kristo, uko ndani ya Kristo, hakuna ugonjwa ambao utakuondoa kwenye chochote kile kinyusi imani yako, bali unakuimarisha tu. Sasa ukiangalia hapa, ukikaa ndani ya Yesu umezingirwa. Unapompokea Yesu siku ya kwanza, umetengeneza ukuta. Kama kuna unyayo ulikuwa umeibiwa, ule unyayo siku hiyo unaletwa, unarudishwa.
Kama kulikuwa na mambo ya ardhi, sijui kukomboa ardhi, ardhi yako inakuwa salama. Maana yake unapokaa ndani ya Yesu, Biblia inasema ni kama matunda yanazaa sana. Maana yake ni za kuna mema yanatokea siku hiyo. Kila aina ya michepuko inaanza, michipuko ya matawi inaanza kuchanua. Kama kulikuwa na vitu vimesinyaa kwenye maisha yako, kama ulikuwa umeibiwa, kama nyota yako, watu wanafundisha masuala ya nyota. Ninazungumza kama hivyo mlivyodanganywa kwamba mwanadamu ana nyota, wakati hapana. Hiyo fundisho la nyota ni fundisho kama hakuna fundisho la nyota kwenye Biblia, ni fundisho la kipagani. Lakini ngoja nikwambie, hata kama unavyoelewa kwamba nyota ni kibali, kama hicho kibali chako kimeibiwa, haking'ai kibali chako ofisini mwako. Unapomkabidhi Yesu ndani yako, unapokuwa ndani ya wigo la Yesu Kristo, maana yake kila kitu kinakuwa kipya. Hakuna maombi ya kuvunja tena. Unavunja nini? Ulishavunja. Yesu alipompokea amefanikisha kukutafuta akiwatumia wachungaji. Umempokea Yesu, umeshamjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maisha yako. Amepambana, amekutafuta, ameshakuingiza kwenye zizi. Una kazi gani ya kuvunja? Unavunja nini tena? Maanake unapokaa ndani ya Yesu, kila kinachokuja ambacho kilicho kinyume na wewe, yani hushughuliki chochote. Unachoshughulika ni kumtazama Yesu. Yatafika kwa Yesu, yatagonga. Sasa hivi hapa tunavaa nguo ili kujistiri. Nakupa mfano, nimevaa hapa nguo ili kujistiri nisionekane uchi. Macho yako yakipiga yataona nguo yangu, hautaniona ndani yangu utupu. Kazi ya nguo ni kuficha utupu wako unapotazama wewe, ili usinione utupu, aibu ikatokea. Kazi ya kila Mkristo anayempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Yesu Kristo unapokaa ndani yake ni kukukinga na magonjwa, ni kukukinga na mashambulizi, ni kukukinga na kuibiwa nyota, ni kukukinga na mabaraa, ni kukukinga na magonjwa, uchawi, ushirikina. Sasa unaanza kuomba maombi ya kuvunja. Kuna maombi ya kuvunja. Ulishakuwa wewe una utu upya. Mtu anapompokea Yesu anavikwa utu upya na kuwa mtu upya. Ya kale yanapita, anakuwa mapya. Tazama, yamekuwa mapya. Wewe tena hauwi mtu wa kale. Wewe tena hauingii kuanza kuvunja. Navunja roho za kuzimu, navunja laana. Una laana gani? Wakati ulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, umeshagaondoka kwenye laana. Wewe ni mtu mpya. Tazama, ya kale yamepita na sasa umekuwa mtu mpya. Kama kwenda kufanikiwa unahitaji kuweka imani yako, na ndio maana hata kwenye maombi nimekuambia maombi yanahitaji unyenyekevu pamoja na imani. Maombi ya imani, unachohitajika hapo ujifunze maana ya imani. Usipoteze muda kwanza, navunja, nakemea, nashambulia, nashambulia, nakemea, naharibu, nakandamiza, nakenda, nakwenda, narudi. Oh, maadui zangu wanikome. Sikiliza, hayo maombi ni makelele mbele za Bwana, ni matusi tu. Hakuna mafundisho haya ya Mkristo. Laana gani unavunja ndani ya kanisa? Kama watu unaowahubiri wameshampokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wana laana gani tena? Wewe hapo ulimpokea Yesu, ina maana kama ulimpokea, labda ulimpokea Yesu bandia. Na ndio maana nafundisha somo jingine kwamba Yesu bandia. Ina maana ndani yako kama wewe unakubaliana na maombi ya kuvunja laana, kama bado unasema una laana, hujampokea Yesu wa kweli. Oh, mtumishi unatuambia tusivunje, wakati neno linasema vaeni silaha mpigane na vaeni silaha mshindane na roho za kuzimu. Vaeni silaha mshindane roho anga za kuzimu, nguvu za kuzimu. Watu wamekaliri vitu pasipo kuelewa protocol ya mambo ya Kikristo ya kiroho. Hakuna maombi ya kulaana kwa mtu ambaye ameshakombolewa tayari. Na ndio maana siku hiyo tunapohubiri kwenye mikutano, watu wanapompokea Yesu tunawapatanisha, tunawaondoa kwenye miunganiko ya giza. Hiyo siku huyo mtu ameshakuwa mtu mpya. Maombi ya kuvunja laana, maombi ya kuvunja laana ya wapi? Wewe uliyekombolewa, Utapeli wa wachungaji, watu wamechanganyikiwa. Angalia huyu mama, angalia huyu kijana, angalia huyu baba. Unatumia muda mwingi kwenye maombi kuvunja laana, maombi ya kipepo, maombi ya kishetani ambayo inapoteza muda wa kanisa, watu kujifunza neno. Watu hawataki kujaa kwenye neno la Mungu, wamekalia mavumu. Maombi ya kuvunja, maombi ya laana, maombi ya kukomboa unyayo. Watu wametapeliwa kiroho, siasa za kiroho, wachumia tumbo, wachumia minyoo. Hakuna maombi ya kuvunja, hakuna maombi ya laana, hakuna maombi ya kujikomboa, hakuna maombi, hayapo. Propaganda. Kanisa mnielewe. Kuna maombi ya kutubu dhambi peke yake. Kuna maombi ya kutubu dhambi. Ukisha tubu dhambi, hakuna laana kwako. Kuna maombi ya kutubu dhambi. Ukisha tubu dhambi, shambani mwako kuko salama. Ukisha tubu dhambi, maisha yako yako salama. Ukisha tubu dhambi, hauna laana tena ya ukoo. Ukisha tubu dhambi, kama we hujasoma utatajirika. Ukisha tubu dhambi, nyota yako itang'aa kama mnavyofundishwa nyota. Ukisha tubu dhambi, magonjwa yatakuachilia. Ukisha tubu dhambi, kila kitu kitakuwa sawa. Ukisha tubu dhambi, akili yako, mawazo yako, ugonjwa, udhaifu, mateso hayatakuwepo. Dhambi, dhambi ndiyo ugonjwa wa kwanza kwenye maisha ya kila mwanadamu. Hakuna maombi ya kuvunja laana, navunja laana, nakomboa, nakomboa ukoo wangu, nakomboa unyayo, nakomboa watoto wangu, nakomboa nini, nakomboa nini, nakomboa nini. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, vitu vyote vinakuwa vipya. Hauhitaji maombi ya kuvunja laana. Utapeli, utapeli. Ukimvaa Yesu Kristo unavikwa utu upya. Ya kale yamekuwa mapya, ya kale hayatakuwepo tena. Wewe ni mtu mpya, laana haiji kwako tena. Ulizaliwa kwenye familia duni, unaletwa kwenye ukoo wa Yesu. Hasa maombi ya kuvunja laana kwako ya nini? Maombi ya kuvunja vunja, sijui navunja roho za kuzimu. Roho, unajua wanakuambia huko kwenu kule kwenye ndoa yako unakuta wachungaji wanafundisha, kuna jua, kuna nyoka huku, kuna nyoka imekwenda imerudi, imekwenda imerudi, kuna nyoka kule yuko, huko kwenu huko ukitokewa na hivi kulikuwa na ndugu zenu. Hayo ya wapagani. Na mpagani anapokuja kule, injili ni moja tu. Mama, unahitajika mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako yote. Full stop. Mama, unahitaji kushinda nguvu za kipepo, pokea Yesu, tubu dhambi, full stop. Unyayo wako umeibiwa, pokea Yesu, full stop. Vyote vinaondolewa. Ndio maana unahitajika, ukishampokea Yesu unabatizwa. Kitendo cha kubatizwa, unavaa utu upya, unapewa nguvu mpya, unakufa pamoja na Yesu. Unaponyanyuka kwenye maji mengi, unakuwa na utu upya, unafufuliwa pamoja na Yesu kama Yesu alivyofufuliwa. Unakuwa mtu mpya. Laana inatoka wapi? Maombi ya kuvunja, maombi ya kukomboa. Unakomboa nini tena? Unakomboa nini? Unakomboa nini? Kama sio watapeli, matapeli ndani ya kanisa. Mnakomboa nini? Injili propaganda. Mnatapeli nini? Mnakomboa kitu gani? Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maombi sahihi tunayoweza kuomba ni maombi ya kuzitubu dhambi peke yake. Ukiisha zitubu dhambi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya kale yanakuwa yameondolewa na utu upya unakuja ndani yako. Kama ulikuwa na laana haitakuwepo tena. Kama kwenu walikuwa nakufa baada ya miezi 22, wewe hautakufa tena, maana unakuwa mtu mpya. Kama ulikuwa unasumbuliwa na heni ya kwenu ya kurithi, maana yake wewe unakuwa mtu mpya, unaunganishwa katika ukoo wa Yesu, unakuwa na utu upya. Hautaweza tena kufa na ugonjwa unaowaua watu huko kwenye ukoo. Kama ulikuwa unakufa katika ndoa, ukiolewa, watu walikuwa wanakufa ndani ya ndoa, wakiolewa ndani ya miaka miwili mitatu, kuna roho Ya mababu iliyowekezwa huko mbeleni. Nataka nikwambie kama ndivyo ilivyo, ukishampokea Yesu tayari, nataka nikwambie wewe ni kiumbe kipya. Kwa hiyo elewa, Mungu ni roho. Tunapoomba tusihame rohoni, na hakuna maombi ya kuvunja vunja. Sisi kazi yetu, msijisumbue kwa neno lolote. Hebu ngoja nikusomee na hilo andiko. Anasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kusimama kupingana na hila zote za shetani. Kwa maana hatupambani na binadamu, bali tunapambana na tawala za malaika na nguvu za ulimwengu huu wa giza na majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kusimama imara siku za uovu itakapokuja na kukusanya yote, mtakuwa bado mmesimama. Kwa hiyo simameni imara, mkishajifunga na kweli kama mkanda kiuno, na haki kama kinga ya kifuani, na kuvaa injili amani kama viatu miguuni, muweze kusimama barabara. Zaidi haya yote, jivikeni imani kama ngao ambayo itawawezesha. Anasema ombeni katika roho, vaeni silaha, fanyeni hivi, lakini bila imani hayo maombi yenu ni bure. Imani ndiyo itawawezesha. Yaani mnaweza mkarukaruka kama mtaomba na hamjui kwamba imani ni ndani ya roho yako, imani ni ndani ya moyo wako. Bila kuwa na imani hiyo na huo ujuzi katika maombi, unapiga makelele, hayo mambo yote unayoombea hayatatimia. Vaeni silaha za roho, ombeni katika roho, lakini kinachowalinda katika yote ni imani, imani itakayo wakomboa. Ombeni kwa roho, lakini muwe na imani. Na unatakiwa unapomwendea Bwana na uamini kwamba yupo. Amini Mungu yupo. Amini Mungu yupo. Sasa nataka nimalizie hapa. Sikiliza neno hili la Mungu la mwisho. Usiwe mbishi. Kila kitu wewe ni kupambana tu. Umefundishwa hiki, acha kusema nimefundishwa hivi mimi. Ukiona kuna jambo linakujia jipya, ukiona kuna jambo linakujia jipya, ujue Mungu anakuhitaji, umtafute, umjue zaidi. Usiwe mtu wa kubishi. Mimi nimefundishwa hivi. Bwana mtumishi, unajua nilikuwa nakuelewa sana mwanzo. Unajua sasa hivi umeanza kwenda kinyume. Hubiri wakemee watu dhambi. Dhambi gani? Nikemee nini? Nifundishe kukemea dhambi? Wapi? Na ngoja nitoe tahadhari hapa. Wewe unayenitazama hapa, najua mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, watu wote duniani. Kama unaendelea kunifuatilia hapa na sasa hivi unanielewa, endelea kunielewa hivyo hivyo, na Roho wa Mungu akusaidie ndani ya channel hii ili ukombolewe. Na kitu kingine, kama utaona kwamba nimehubiri kitu ambacho kimegusa imani yako ulivyoelewa na ulivyofundishwa na mchungaji wako na ulivyoelekezwa, nimekufundisha tofauti, Bwana anakuhitaji ujifunze zaidi. Usichanganyikiwe.
Wewe ukiona hivyo, ukianza kuhangaika, kuchanganyikiwa, mtumishi sasa unataka kutupoteza, unatuchanganya, unatufanyaje? Lazima katika dunia hii ilipofikia, watu wamepotoshwa kwenye maandiko na tafsiri, na ndiyo maana unachanganyikiwa, na wengi wamechanganyikiwa katika haya, maana wamemezeshwa uongo. Ninachokuelekeza hapa, hata kama hutokielewa, nimekwambia kipime kwenye neno. Mafundisho yangu yapime kwenye neno. Usiseme nimefundishwa hivi, mchungaji fulani amefundisha hivi, mtu fulani amefundisha hivi, nimeelekezwa hivi na mtu fulani alikuwa hivi, alikuwa ananibariki. Na sasa hivi wewe mtumishi, nilikuwa nakufuatilia, sasa hivi sikuelewi. Wala hainitishi mimi kutokunielewa wewe, hainitishi, hakunitoi. Mwanafunzi wa kweli anapojifunza jambo la kweli, anapoona hapa mbona kuna jambo jipya, maana yake Mungu anakutaka wewe, anakutaka ujifunze tena, uendelee kumjua. Kaa ndani yake uone unavyozaa kuyajua yaliyo mema ya Mungu. Na unapoona fundisho limekuwa geni, Mungu anakutaka dhama ndazi kumjua. Neno lake liko wazi, Biblia. Usitarajie kwamba nimefundishwa. Hata mimi haya siyatoi kwenye kinywa. Nenda kwenye Biblia. Sisomi maneno yangu haya. Kwa hiyo kama hujanielewa sasa hivi, na usinielewe kabisa. Usinielewe kabisa. Mimi wala hainitishi. Hainitishi. Na kitu kingine ngoja niwaweke wazi. Najua kuna watu wana support. Wamenifanya nisimame hapa. Lakini nataka niseme neno hili. Hata kama ulikuwa una support sana hivi vipindi, unataka nihubiri ukweli jinsi unavyotaka wewe, unataka nizungumze kile ambacho wewe unakiona ndicho kiko sawa, hata kama ulikuwa na support milioni 50, hey, mimi siko kusapotiwa kwa hivyo, yani siko mhubiri wa hivyo. Mimi niko lazi nibaki. Yani ukiniona hapa nimesimama kwenye injili hapa, nimehubiri nikiwa kwenye wakati mgumu. Hey, ninahubiri zamani hizo nikiwa kwenye wakati mgumu, bila support, nalia, nateseka barabarani. Kwa hiyo jaribu kuelewa, Mungu ni roho, na wamwabuduo wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Na wale wanaomwabudu katika roho na kweli, hapana uchawi kwao. Hakuna haja ya kuomba kuvunja nguvu za giza. Hakuna haja ya kuomba kukomboa halisi. Hakuna haja ya kuomba sijui kufanya nini. Vyote hivyo. Elekeze.